Kwa nini wabunge wote wa Wiper walivote against impeachment ya Rigathi Gachagua? Kama wewe Mutuse, hata kama wewe ni wa UDA, huyo ni MP, bwana Spika. Nasema hivi, amechangia sisi kama watu wa Mount Kenya tutolewe kama deputy president.
Order.
Na kama Kalonzo Musyoka uko very genuine, ungeita watu wako, ungewakusanya, uambie Rigathi Gachagua asiende nyumbani.
Number 5.
Bwana Kalonzo Musyoka, kidogo tu nipe dakika moja, Mr. Speaker. Bwana Kalonzo Musyoka, wakati wa mazishi ya watoto wa Endarasha ulikuja ukatuambia unataka uungana na watu wako wa Mount Kenya. Kwa nini sasa uanze kulialia ukituambia wewe hutaki impeachment ya Rigathi Gachagua aende nyumbani, ili hadi watu wako watu wa Wiper isipokuwa mbunge mmoja wa Mwingi North ama Mwingi Central ndiye aliweza kuvote Rigathi asiende nyumbani, au wengine wako wote walivote Rigathi atimuliwe nje. Tunataka tuone impeachment katika Senate. Nataka kuona masenators na nataka kuona pia masenators wa ODM ili tuweze kuheshimiana na nyinyi na ili tujue mahali si apinyi mmetuweka.
Number 5.
Asanteni sana.
Asante. Haya, ni wewe number 5. Wewe. Ni nini? Unaenda wapi? Songa nyuma kidogo. Nyuma kidogo, nyuma kidogo.
Wanabunge tulie
Haya, continue. Tumia dakika zako 4.
Hapa.
Tumia dakika 4 mzima.
Okay. Thank you, Mr. Speaker, sir. Allow me to ask for your protection because last time when I stood here to utter my views, I was harassed and I was beaten in front of the media.
You are protected.
Thank you, Mr. Speaker, sir.
Go to the mother.
Thank you, Mr. Speaker. Kenyans, this was the day which was being waited for. Since Gachagua went to the court to testify to defend himself, and we saw evidence of Gachagua carried in a Probox. And there were so many with 12,000 pages. And it's so nice because the court has said the way they said ours was hot air. The court has said the evidence of Gachagua ni hot air. So Gachagua kesho ako kwa Senate aende ajitokeze ajitetee peke yake. So kwa hivyo Gachagua home. Allow Mr. Speaker to say this. Now, people from Mount Kenya, they want us to help them, or they want us also to defend Gachagua. Now, ati Gachagua sasa ni mweupe, ana makosa. Jamani, hii ndio same same Kenya sisi kama watu wa Azimio tulikuwa tunaenda kwa barabara ukiwa tunaongea juu ya high cost of living. Na Gachagua alikuwa wapi wakati wa Kenya walikuwa same same ground? Ndio walikuwa wanaenda kwa media, wanaenda kwa street, wanapigwa risasi ikiwa wanataka kiati, maisha iko juu. Gachagua alienda wapi? Alikuwa wapi? Same same people ndio walikuwa wanasema bei ya mafuta imeenda juu, wapunguzwe. Gachagua alikuwa anasema nini? Kwa nini saa hizi kama makosa ya Gachagua ishaonekana ndio sasa anakuja anataka tumsaidie? Gachagua, kama ungesimama na sisi wakati huo, wakati kama mtu wa Kondele tulikuwa tunatolewa kwa nyumba, my brothers were evicted from houses and were being killed broad daylight through bullets, and hakuna kitu. And the evidence when they were taken to the mortuary, the government of the IG including huyu Gachagua alisema hao watu wamekotwa tu kwa barabara, kwa mortuary, hakuna mtu aliyeuawa. So mimi nasema hivi kulingana na uchungu yenye iko, nasema Senate msi waste time. Gachagua aende nyumbani, aende pia ni vizuri my friend Mr. Speaker. Tumeona watu wa Mount Kenya pia wamechukua usukani, wameanza kuwa opposition, real opposition. And they're really criticizing this government. And that's so good because even us, we've done it more than 50 years. When we are just criticizing the government, when things are bad, we stand on justice. Sasa tunaona hata kwanza wako wengi Mr. Speaker.
Naam.
Wako wengi sana. Tunaona kama wao pia wanaenda kufanya hiyo kazi ya opposition vizuri sana. Kwa nini mimi nasema hivyo? Hizi zote ililetwa wakati Gen Z ilijitokezea. Wakati Gen Z walijitokezea walisema sisi kama watu wa Azimio tukaona tuko hoja zile vitu walikuwa na fight is the same zile tulikuwa tuna fight wakati tunaenda maandamano, lakini wakaweka vikwazo ati baba asionekana hapo. They are partyless, they are leaderless, they are tribeless. In that.
Mtu asikae mbele yao. Mpaka wakasema baba asionekane hapo. Baba akakaa kando, my friend. Sasa baada ya baba kukaa kando juu kulingana venye walisema, sasa wanataka kulaumu baba tena. Wakati huo ndio Ruto akaona ndugu yake Raila Amolo Odinga, akamwambia baba, kuja unisaidie juu sasa hao watu wamechukua kazi yako. Wao wamekuwa kwa opposition, sasa wewe uko wapi? Si baba akaingia serikali. Kwa hivyo GNZ, kama mko na leader, hata kama ni Kibasho, hata kama ni nani, ajitokeze afanye hiyo kazi, wachane baba. Saa hii baba akisema Adani wachukue airport, kwa nini tupinge? Na tuko ndani ya serikali. We have to push. Hiyo ni agenda ya serikali, tuko ndani. We have to protect our government. Kwa nini?
Order.
Hiyo Adani, my friend, hiyo Adani iko na wazee. Kuna wazee hapo wako over 70 years. Now unajua saa hii technology imeenda juu. Tunatumia media. Hawezi hata kutumia kompyuta. So wanakula pesa bure. So wakifukuzwa huko, wa vijana wamemaliza form 4, wamemaliza university. Mtu ana earn 90,000 na kuna kitu anafanya. Si afukuzwe, akishafukuzwa tupate vijana hata wawili wachukue 45 45. Si kazi imepatikana.
Hivyo.
Alafu lazima tu support hii government.
Order. Order. Ngoja.
Alafu kitu kingine, Wakenya mnanisikiza? Serikali hii inasema wanatutafutia kazi kwenda nje juu hakuna kazi. Sasa na wanasema kitu vizuri, tutaenda fare tulipi? Serikali inatugharamia.
Inatulipia ndege.
Inatulipia ndege. Sasa tuna haki ya nini? Ukienda Germany ukae for 3 years, imagine utakurudi na milioni 5. So ende huko.
Naam.
Kama unataka kwenda nje unione hapa. Mimi ndio agent ya bunge la wananchi hapa. Nitakupea connection na utaenda. Na pesa ya Uwezo Fund.
Number 6.
Mr.
Order.
Speaker, nikimalizia.
Number 6. 1 minute.
Mr. Speaker, nikimalizia, for now, I'm a teacher.
Yeah.
Let me go to my profession. The government of Kenya, indeed you are recruiting teachers, but the way it's being done, it's not the right way. It is not fair to all of us. Because for now, you want teachers to be employed as those who have done intern. Now, those who have done intern, there are those who also applied for that job and they never got the opportunity. And some of them graduated late 2012.
Time out.
Why don't you recruit us according to the year of graduation?
Time out.
I'm requesting.
Hiyo ni ya maana sana.
Nuru, you know I'm the one who taught you and I made you pass.
Correct. Correct.
Don't forget. So, nikimalizia, Wakenya, tuunge serikali na kitu ya mwisho, baba ndio atachagua yule atakuwa deputy.
Thank you.
Gachagua akisaenda. Na hakuna election. Wacha, ngoja.
Time out, time out, time out.
Hakuna election tunaongeza. Ngoja, ngoja venye tunapanga kazi. Wale ambao wanataka baba amalize.
Time out. Tutapanga nje ya kamera.
Ngoja.
Time out, usitoboe siri.
Aya, asante Bwana Spika.
Haya, napeana namba. Wewe. Order. Songa nyuma kidogo. I'm the one who is the speaker today. Na lazima ufate masharti yangu. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5.
Hello. Hello. Yeah, si nimalize kurekodi ndakupigia.
Continue.
Aya, asante sana Bwana Spika kwa kunipatia wakati.
Ndakupigia.
Mimi naingia kwa mada direct.
Sauti.
Sawa, wewe ndakupigia baadaye.
Wakati Gachagua kwenda nyumbani sasa. Sasa tunangoja Senate. Sasa amua.
Nishaanza nishaanza kufanya vitu zako.
Sasa kazi ni kwa Senate. Senate kupitisha koti.
Record video. Umelambwa huko mdomo by Huawei.
Na kama nasikia koti, nasikia Gachagua akienda kotini. Anajaribu kupinga kotini. Na koti tayari ilikuwa amua.
Uma.
Tayari koti sasa imemwambia koti yeye enda kinyume na uamuzi wa Kenya. Wakati Gachagua kwenda nyumbani ni sasa. Mama na Adani. Nikitaka kujua Adani mama imeendaje vipi?
Enda comment section.
Gachagua ile mama Adani.
Wewe, order. Si Adani.
Nakaa Steve Simple Boy.
Si Adai, Adani.
Adani.
Sasa na nakaa Steve Simple Boy.
Asante. Adani.
Comment section.
Mama Adani kitaka kujua nani? Inaenda kwa ndani.
Nakaa Steve Simple Boy.
Na Ruto Adani, sababu gani? Hiyo Adani ni sababu wa Kenya wote, kwa sababu umeona Adani ufisadi.
Oh?
Kabla ngapi naongoza? Kabla moja yanaongoza Adani.
Eh?
Na sasa ameona Adani, sasa ameona Adani ndio itakuwa na equality.
Gani na gani?
Equality kwa Adani, kila mtu apate nafasi ya kazi.
Nyi wote mmezima kamera.
Sasa kila kitu kazi ambayo ni kazi unakosa, kila nafasi ni kila mtu. Naomba hao wanabunge ambao alipotea pesa ya kumimpeach Gachagua, sema ni mwanabunge.
Oh.
2027 tuko na wanabunge. Kama wao mwanabunge kama ambao alipotea pesa
Order members. Uko wapi? Uko side ya Gachagua ama uko side ya unataka Gachagua aende ama abaki?
Mimi nataka Gachagua aende.
Na mbona unatukana tena wabunge? Mbona unaambia wabunge shame on you?
Kwa sababu hao walienda walifanyi kazi.
Kazi gani unataka wakufanyie? Babu Owino hafanyi kazi hapa.
Kama vile unafanya kazi.
Na unataka nani afanye kando na
Anasema wengine.
wakina nani?
Kutoka
Mbunge wako ni nani?
Wewe ni
Malizia.
Okay, nikimalizia, nataka kukomboa Kenya.
Next order.
Mambo ya Gachagua imeisha.
Ataenda live.
Ukifikiria Kenya, Kenya kufanya kazi kama Kenya. Hii mambo ya Gachagua nasikia leo, unasikia leo na itaisha.
Eh, ataenda live.
2027 kwanza leo kama Gachagua ataenda nyumbani leo, Kindiki atachukua kama president.
Nani?
Kama Gachagua.